Wengi wetu tuna ufahamu kuhusu mtu anayeugua saratani, iwe ni jamaa hata au rafiki au jirani, licha kuwa baadhi bado hudhania kuwa ugonjwa huu huathiri tu watu fulani. Mwanahabari wetu Raquel Muigai ametuandalia makala maalum kuhusu ugonjwa wa saratani, huku aina nyingi zikiendelea kujitokeza nchini.
And I need to eat well. That one I always say.
Ni tabasamu inayoficha uchungu anaoelewa barabara Ann Waithera, uchungu ambao unamkosesha amani.
So I had to write my eulogy. I have to write everything that I wanted, and even to write what I would like my daughters to do.
Ann anaugua saratani ya uti wa mgongo na ambayo ilianza kama saratani ya matiti mwaka 2015. Madoadoa meusi kwenye picha hii ya matibabu aliyopigwa yakionyesha fika kule ugonjwa huo umemeng'enya.
The doctor told me, no, there is no treatment. What you are going to give you is just a medication that you are going to take for the bones, to take care of the bones, not to have inflammations or any breakage or blockage or whatever. But there is nothing we can do.
Matamshi ambayo huwa kama nta kwenye masikio, kisa chake Ann kikiwa kama tone la maji baharini kikilinganishwa na idadi kubwa ya visa vya saratani nchini. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la Global Cancer Observatory Globocan, kufikia sasa Kenya imesajili waathiriwa 47,887, idadi hiyo ikiwa ni visa vipya vya saratani mwaka huu, hilo likiashiria ongezeko la asilimia 29.8 kutoka mwaka 2012 ambapo visa 37,000 viliripotiwa kwa mujibu wa ripoti ya The National Cancer Control Strategy. Lakini cha kusikitisha ni kuwa nyingi za visa hivi ni aina ya saratani ambazo hapo awali hazikuwepo, kama vile saratani ya ubongo au pia ya uti wa mgongo ambayo Ann anakabiliana nayo. Ripoti ya Globocan ikionyesha kuwa waathiriwa wa aina hizo za saratani walikuwa 27,092 mwaka huu. Swali kuu ikiwa ni kwa nini?
One reason is really the increasing population and the awareness. So many of them were misdiagnosed in the past, but now with the improved in detection, the cases are being picked up more.
Kwa mfano, maumivu ya kichwa, kutapika, joto jingi mwilini na maumivu kwenye viungo ni baadhi ya dalili za ugonjwa wa malaria. Lakini pia huenda zikaashiria kuwepo kwa saratani ya ubongo au ya damu, kwa kimombo leukemia.
Unfortunately, cancer signs and symptoms mimic most other infections or diseases. When you come to the men, the commonest cancer is throat cancer, which can actually present like throat infections. So when your food is getting stuck, you're having pain on swallowing, apart from infection, it could be a sign of cancer.
Hata hivyo, Daktari Nyongesa anasisitiza kuwa iwapo dalili za kuwepo kwa ugonjwa wowote zitakosa kwisha, ni vyema ukapate kufanyiwa uchunguzi zaidi kuona iwapo una saratani.
Cancer, sometimes you are not able to prevent entirely, whatever you do. It could be genetic, so you cannot control that. It can also be related to your age as you grow older. And then even going for immunization can protect you against some cancers which are caused by infection. One of them is cervical cancer.
Huenda juhudi za kupambana na ugonjwa huo nchini zikakosa kuzaa matunda iwapo mienendo ya maisha ya Wakenya haitabadilika. Hata hivyo, Daktari Nyongesa anasema saratani ni ugonjwa unaoweza kuathiri mtu yeyote.
I don't have any hope from anywhere because the doctors, they said, now it's the end. But if I'll get a professor, I'll get a very good doctors. Me, I didn't want to travel to India. I said, if it's kama ni mbaya mbaya here in Kenya, I want to live. I want to take care of my girls. I want to work for them because I feel I still have that energy.
Kwa sasa Ann Waithera atasalia kutumia dawa za kupunguza uchungu huku akifanyiwa tiba kemikali. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.